Ni sad story kwa Afrika Kusini na Afrika kwa ujumla kwa kuondokewa na mastaa wawili wa muziki ambao walikuwa wanafanya poa sana kwenye game ya muziki, lakini pia ni wasanii waliokuwa washikaji. Utakumbuka Februari 10 mwaka huu AKA alifariki kutokana na tukio la kupigwa risasi huko Durban, South Africa. Baada ya mwezi mmoja tu, sad story nyingine ni kumpoteza aliyekuwa mshikaji wake wa karibu kabisa, kama unavyoweza kuona kupitia hii video ambayo unaitazama sasa hivi kupitia Sasa Media Online, ambaye anaitwa Costa Titch, baada ya kuanguka kwenye stage usiku wa tarehe 12 mwezi wa tatu mwaka huu na kupoteza maisha. Wengi wamezungumzia tukio hili la kusikitisha kwa njia tofauti tofauti, wengine wakihusisha na taa ambazo zilikuwa zinampiga machoni, kwamba zilimwathiri kutokana na tatizo la kifafa. Basi sisi tukasema inawezekanaje hili? Tukaona na sisi tusikuchanganye kwamba taa zinaweza zikamuua mtu ambaye ana kifafa, anaathirika vipi na taa mtu ambaye ana hilo tatizo. Tumemtafuta Dr. Isaac Maro anatufafanuzi hili inawezekanaje, Dokta?
Kwamba wanasema pia kwamba kumbe alikuwa na ugonjwa wa kifafa, yani epilepsy, na pengine inawezekana ikawa ni sababu ya yeye kupata hiyo attack, yani kupata degedege, na hii inatokana na mwanga, kwa sababu waga hata kama unaangalia movie utaonaga zile movie ambazo zinabadilika badilika taa au mwanga, waga wanasema inabidi watu ambao wana kifafa wasiziangalie. Sasa inawezekana pia kwamba pale kwenye stage alipokuwa na ule mwanga ambao ulikuwa unawaka ukapelekea akapata hiyo seizures au akapata degedege au akapata huo mshtuko ambao aliupata.
Asante sana kwa kuendelea kusalia nasi, endelea kusubscribe, kulike na kushare ili uendelee kupata updates zaidi. Ciao.